Hajakaa poa. Huddatheboss ni mmoja kati ya mwanadada ambaye anatokea Kenya. Of course ni mwanamitindo lakini pia ni mfanyabiashara na alishawahi kujihusisha na alishawahi kuwa kwenye mahusiano na msanii Juma Jux na of course walitamba sana, walikichafua. Lakini unajua wasanii kama hawa anaweza akawa kwenye mahusiano na msanii lakini kuna kitu ambacho yeye anakitarget, ushanisoma eh?
Yeah, kweli kweli.
Mfano kama Hudda, kipindi ambacho anaingia kwenye mahusiano na Jux kuna product zake za mafuta na nini alikuwa lipstick, mafuta alikuwa na it's like kama anazipromote hivi.
Na lipstick bana. Na ziliuzika kweli kweli, zilienda viral sana.
Ziliuzika. Akaangalia Bongo ni msanii gani ambaye kama upepo umekaa poa, akadondoka kwa Jux, alafu Jux kama si unajua tena kama akadata hivi kimtindo, akasema si ndio, si humu humu, akatembea humo humo, alafu biashara zake zikaenda.
Yeah, kweli. Akapita yes, ndio. Humu humu.
Baada ya miezi miwili tukaona tena mambo yanakuwa hayajakaa kinyama.
Kwisha habari.
Sasa issue ambayo inamhusu Hudda, mwanadada kutokea Kenya, mrembo huyu ambaye anafanya biashara na mwanamitindo, bana ametusanua ujanja wa wanawake wa Kenya kwa wanaume wenye pesa. Unaambiwa Kenya hawajakaa kishamba mzee wangu.
Hajakaa kilo, yani ile tunasema nini kiloko au kile au wazembe eh.
Kiloko tuseme au hawajakaa kiree, watoto wa Chuga wanakuambia hivyo.
So wavivu hajakaa kiwaki ya tu.
Hawajakaa kiwaki, umeona eh? Yeah, of course. Mtoto wa Kenya ukiingia naye kwenye mahusiano kama unataka kumtumia, inabidi uwe makini kwa sababu wanatumia akili sana.
Yeah, akili.
Sasa Hudda kupitia mtandao wake wa Instagram bana, kuna kitu ameshare na hicho kitu ambacho kinazungumzwa ni kutokana na kuweka wazi kwamba bana wasanii wa kike wa Kenya wanaingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wanahakikisha watakuja kuwekeza Kenya.
Yeah.
Yani it's like kama tunaingia kwenye mahusiano lakini inabidi uwe around 254, yani usiende mbali.
My investor. Yeah, kweli.
Na hii imenifanya nijaribu kuzungumzia hii harakati kwa sababu unajua issue naizungumza manake ni kama Hudda alivyokuwa kwenye mahusiano na Jux, manake angekaa kwa muda mrefu, yawezekana pia mtu mzima Jux angeenda kudondosha mjengo pale Kenya.
Usiende mbali. Ah, Mombasa huko Kenya.
Mombasa, maeneo ya Nairobi, maeneo ya Kisumu, ushanisoma eh?
Katumu, Kasumu, eh. Kisumu, Kisumu ya tu, yeah.
Anadondosha mjengo alafu mchizi anakuwa kama anaishi Tanzania alafu anaishi Kenya.